Don't be a mumu. In Nigerians they call them a mumu. You're a fool. I refuse to be a fool. I am wise. Ukiona mwenzako amenyolewa, Mswahili alisema tia chako maji. Unaona in your circle, msichana mmoja amecheza na maboi, amedugwa ball. Na imepigiwa 18. Haleluya, imeingia vizuri. Haleluya. Unataka kuingia tu kwa pitch na wewe udugwe ball. Soma na yeye uone vile maisha inaenda. Ukiona vijana unawasalimia hivi. Mwale wa ithe witu, mũrũ wa ithe witũ. Acha nipate msichana mmoja hapa. Ukitaka kufika kwa destiny, I'm talking about how. Sister, come. Huyu ako hapa mwisho kuja. Huyu ako na jacket ya jeans. Tokea na kule. Wacha nikuonyeshe venye utakuwa ukisalimia wasichana. Boy, maboys wenye wako hapa. Ladies, wacha nikuonyeshe venye utakuwa ukiwasalimia. Simama hapo. Mwarĩ wa ithe witũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa ithe witũ na ndĩ mũrũ wa ithe witũ. Brother in Christ, sister in Christ. Praise, unaitwa nani? Praise the Lord, Esther. Ukimsalimia hivi utafika mbinguni. Lakini siku hizi, unasalimia kasichana mpaka kanainua mguu juu hivi. Hivyo kameinua mguu kameenda. Boy anakusalimia unasema, oh my God, Kevo. Unaanza kumfeel. Unajua hapa kwa kifua ya msichana kuna kuwa na magnet. Pastor, ukilalia hapa, hapa. Ukilalia hapa umeenda. Ile moto iko hapa. Ni vile hawezi kuambia. Maandiko inasema kifua cha mwanamke ni moto, moto. Na usiende kujaribu kama kuna moto. Itakuchoma. Nasema pasi alisema hapa kuna moto. Usiende kujaribu. Tutakupea license wakati wa harusi. Tukwambie enda ulalie hapo usikie hiyo moto mahali inatokaga. Praise be the name of the living God. Ni watu wangapi wamemaliziwa hatima zao na hiyo moto? Praise be the name of the living God. God bless you. So, in this life, we are talking about how value yourself. Last time nilikuwa hapa nilikuambia wewe sio avocado. Kila mtu anakufinya angalia kama umeiva. Inaitwa kutotatotio. Ufai kutotatotio. If you value yourself, hallelujah. Maandiko imesema nitajiwekea ukuta. Ama boy unawekea ukuta. I value myself. Yule mtu atakuja kuniguzaguza lazima awe na license. Kwa nini mpaka serikali ya Kenya inasema ukiweka biashara uwe na license? Siku hizi mmeharibu kazi, mmeharibu mambo. Unaolewa hauna cheti ya kuolewa. So you are illegally married. Even the devil knows you are illegally married. Hata shetani ako na mamlaka kuingia kwa ndoa yako. Awapige right and left. Hallelujah. Siku hizi pasi wanaambiana maikia manogoikie mawekuo ona ndikuo. Wambia na mazee uko supu, mazee umeweza na hebu jo umeweza mbaya. Ha? Mnasema you are going for a sleep over. Inaitwa sleep over. Hiyo sleep over unakuta umeolewa. Hivyo uliambiwa kama jokes naweza kuoa. Maga ihikia no ngoikie, maga ihikia. No guo mukena mande no ngute cio ndugithie. Hivyo ndivyo tu mtaachana. Yeah? Kitu usipoichukulia udhamana wake, uichukue kwa umzaha. Mambo ya ndoa ni mambo ya, unajua institution ya marriage ndio institution ambayo Mungu alianza ya kwanza. Kwa nini unataka kuanza on your own? Why do you want to start marriage on your own? Unapata boy mnaenda kwake mnalala huko. How now? Paka Mungu anastuka ati hauna nguo kwa wenyewe. Hata Mungu hajui umeolewa. Anastuka. Yeah? Mungu hata anastuka ati uko na mtoto. Yeah? Juu katika kalenda ya Mungu haufai kuwa umeolewa. Sasa unajaribu kuambia Mungu nipe pampa, utamfuka matangari. No mwaka umuhe matangari. Tondu nginya Ngai ndoĩ kana ni wagire mwana. Mungu hata hajui kama uko na mtoto. Katoto kanalia. Yeah. Unapata mtoto. Unajua wasichana nataka kuambia, unadanganywa na jamaa. Kwanza hawa majamaa wako na pesa hapa mtaani. Anakupeleka out na V8. Anakupeleka out na limousine. Unatengenezewa mpaka birthday. Alafu unachezewa maisha yako Because you don't value yourself, unadungwa miba. Hallelujah. Jamaa wa V8 anapotea. Jamaa wa Lexus anapotea. Unabaki peke yako. Eh? Wakati wa kuenda maternity kupata mtoto, unapelekwa na nduthi ama miguu. Eh? Jamaa alikusherehekea na V8, ukipata mtoto nduthi. Ama hata unakosa pesa ya nduthi. Ukathi na patipati, inaitwa patipati. Patapata hivi. Eh? Unaenda kwa hospitali unaulizwa, msichana ama mama, nguo za mtoto ziko wapi? Sina. Juu mtoto alikuja bila kupangiwa. Do you know you cannot manifest your true identity? You need to have a plan. Our God is a master planner. Usiolewe bila mpango. Ketini chini. Waambie jamaa unataka kunioa, tuketi chini. Uko, hebu niambie rada ya maisha yako. How do you know the right person? Nimekuambia one who is faithful to God. The other one is the one who can bring you closer to God, not to take you away from God. Ukiona jamaa ameanza kukuguza mahali pengine hapafai, anakuondoa in the presence. He is removing you. He is taking you away from the Garden of Eden in the presence of God. Hallelujah. Akikwambia come for a sleep over, don't go. He is taking you away from God, the one who can help you. The Bible says in the beginning God. He is the Alpha and Omega, beginning and the end, the author and the finisher of your faith. The unchanging God who changes your life, but he remains the same. He is the immortal God. Hallelujah. Hawezi akabadilika. Alafu unakutana na jamaa mwingine leo anakuambia nakupenda. Kesho unakutana na Karo, tena napenda Karo. Yaani napenda watu wote. Alafu anakuambia ni upendo wa Kristo. Hiyo sio upendo wa Kristo, ni tamaa. Bwana asifiwe. How? How are we going to reach there? You value yourself. You value your vision. You value your destiny. You value your life. You value your future. Praise be the name of the living God. You also value your parent. Walikulea vizuri, msichana mzuri, wazazi wa kiroho. Kama sasa naona hapa harusi zimejaa hapa. Harusi zimejaa hapa. Msinyime Reverend Kenyatta harusi. Ati mnachukua na boina. Unajua hakuna kitu inapea Mungu utukufu kama vijana wawili. Maandiko inasema Mungu hawezi kujiacha bila ushuhuda. Hakuna kitu kizuri wakati kijana ako na ushuhuda, amemsimamia Mungu akafanya ndoa takatifu. Msichana amemsimamia Mungu akafanya ndoa takatifu. So tunapobariki hiyo ndoa, shetani hana legal ground. Don't give the devil a legal ground in your marriage. Ukifika wakati wako wa kuolewa, inquire from the Lord. Wacha hiyo ndoa, relationship yenu imletee Bwana utukufu. In whatever you do, glorify God. In your relationship, glorify God. Make sure mkitembeleana, usitembelee kijana ukiwa peke yako. Hallelujah. Na pia msitembeleane mkiwa wawili wawili. Unajua Mungu anasema where two or three are gathered in my name. Sasa imagine where two are gathered but not in the name of the Lord. Yeah? Karo na Liz wametembelea Kevo na Brayo. Alafu wameanza party after party, party party after party. Alafu anaweka ile song anguka nayo. Unakuta kila mtu ameanguka na yake. Usikubali kuanguka nayo. Utaanguka kabisa ujikute duniani ni kama ulirudi nyuma. Praise be the name of the living God. How will I manifest my true identity in Christ? By separating myself, living a different life. Daniel anasema, I am not going to enjoy the delicacy of the king. I am not going to enjoy the delicacy of the king. The Bible says, I want to read a scripture in the book of Hebrews, chapter number 11, verse number 24. Tuone Musa vile alifanya. Musa alifulfill his true identity and his destiny how? The Bible says that Moses saw the one who is invisible. Yule mtu ambaye haonekani na wengine. The Bible says, by faith, Moses, when he became of age, you are of age now. Do you know what is to become of age? It is taking responsibility of your life. Huh? Bwana asifiwe sana. Ladies in the house, ukijua umefikisha miaka ya kuolewa, umemaliza college, hallelujah, Mungu amekusaidia umepata kajob mzuri, uko tu stable hivyo. At the age of 25, you are a candidate for marriage. You are open. Ladies, praise the Lord. Mtu yote amefikisha 25 afanye hivi. Harusi tunayo hatuna.
Fanya hivi, tunayo hatuna. Kwani hatutaki kufanya harusi hapa? Harusi tunayo hatuna. Kama umefikisha 25 nifanye hivi. 25 and above. Hata maboi. Boy amefikisha 25 hivi. Harusi tunayo hatuna. Harusi tunayo hatuna. Au wengine muendelee na masomo. Msitafute mapenzi, mtafute masomo. Ambia jirani, kama hakuchukua mkono mwambie wakati utafuta masomo, wachana na mapenzi. Haleluya. Watu waache mapenzi wakiwa shule. Itakuharibia maisha tu. Huyo jamaa anakuambia nakupenda, atakuharibia tu maisha. Haleluya. Student wote wasimame. If you know you are a student, simama. All the students. Wale wako shule wasimame. Either uko university, where you are, pahali tu uko, you are a student. Sasa hii bogi, ni bogi. Sasa hii bogi, muachane na mapenzi, musome. Waambie kama umeketi karibu na mtu anasoma. Mwambie achana na mapenzi, tafuta masomo. Achana na mapenzi, tafuta masomo. Amen. Umewaambia wamesikia? So muachane na mapenzi, mtafute masomo. Haleluya. Wale mmemaliza shule, mmevuka hapo. Shule mmevuka hapo. Mtafute pesa, mapenzi itakutafuta. Waambie hivyo, tafuta pesa. Haleluya. Maboi wenye wako huko, huku na umefikisha miaka ya kuoa. Yeah? Be a man enough. Na useme saa hii naenda kurashia. Na hakuna mtu atanichagia. Yeah? Be a man. Pasi, be a man. Yeah? Ni jamaa mwingine alikuwa ametengeneza ka clip. Amechukua bibi yake amempeleka kofi. A true story. Sasa jamaa akakuja kutoa fujo kwa Java. Akauliza kwa nini unatoa fujo? Unajua huyu ni mke wangu tulifanya harusi. Jamaa akamwambia huyu ni mke wetu sio wako. Tulikuchagia ukapeleka mahali. Eh? Hata shetani anajua tulikuchagia. So this is a community wife. Ani kweli unaweza kuta ameenda. Twagũcangĩire mbũri cia kũracia. Ũguo nithuĩ twaracirie tiwe waracirie. Tukikuja kukupea backup jua ya kwamba 70% ya ruracio ni yangu. Mke ni wangu. Si hata mtu akiwa na kampuni 50 plus 1, he is the CEO. Mnajua sheria ya Kenya? If you have 50 plus 1%, you are the CEO. In the Constitution of Kenya, president anachaguliwa na 50 plus 1. It is the law of the land. If you have 50 plus 1 shares in a company, you are the CEO. Wewe ndiye kusema hapo. Are we together? Praise be the name of the living God. How? We are answering the question how? Devotion and dedication. In whatever you find to do, the Bible says, do it with all your heart. And do it as if you are doing it unto the Lord. Show me a man who is dedicated, and I will show you a man with a destiny. The problem we have with many people, even in the church, there is no one who is dedicated. You are not dedicated to God. You are not devoted to your own self, to your vision. You are just doing nothing. Do you know the devil will take advantage of you in the area you are not dedicated? If you are not dedicated to church, you are going to find yourself in the world. Kama huwezi kujitoa kwa Mungu, utatumikia miungu mingine. You will serve other gods. Hallelujah. You will be perverted by the devil. You will ruin your own self, your own life, and your own destiny. The secret, nilijua kitu moja. If I am a pastor, this is my closest friend. Mimi sikosagi Bible kwa gari yangu. Na si Bible hii iko hapa kwa iPad ama kwa simu hapa. Hapana. Nasema Bible, gikujo. The Bible. Because I knew a secret in my early age in the book of Joshua chapter number 1 verse number 7. And nataka kuwapea.
As a young person. Huh? As a young person. Maandiko inasema hivi, Joshua was a young man. Na amechukua urithi, he has received mantle from another man who is old enough to be called his father, Moses. Mungu alimwambia Joshua, you have carried over from Moses, my servant is dead. But from today, take this book, huh? The Bible, take this book of law. Huh? Read it. No, let me speak about the four dimensions of the Word of God. One, you read it. When you have the Word of God, you read it. Just reading it. There are people who read it as a literature book. Wakiwa shule, a literature book. You can take this book as a literature book. Praise the Lord. You take the Word of God, one area of the dimension of the Word of God, you read it. Unafaa kusoma neno. Si maneno, neno. You read the word. Joshua 1, verse number 7 and 8. You read it. The other dimension for the word of God to work for you. Hallelujah. You meditate. You meditate on it. Unaiweka kwa mawazo yako. You don't meditate. Kama sasa kuna watu wanajua wachezaji wa mpira wote. Vile unajua kuna Rooney, kuna Ronaldo, kuna nani, wote majina yao. Kama unawajua wote, you know the scripture, know the word of God. David as a young person alisema, I have hidden the word of God in my heart that I may not sin against God. Psalms 119, Chapter 119, Psalms 119, verse number 105. The longest book in the script, in the Bible. Psalms 119, 105. Inasema, the word of God is the light to my path. The word of God is the lamp to my feet. Yaani neno la Mungu ndio taa katika njia yangu. Ndio mwanga katika njia yangu. Hallelujah. Ndiye nuru ya miguu yangu. The word of God. Praise be the name of the living God. Are we together? The dimension of the word of God, you read it. Hallelujah. You meditate on it. That's the scripture. Your word, O God, is a lamp to my feet and a light to my path. Ndio mwangaza katika njia yangu. Ni kumaanisha hautakaa kwa giza. Yeah? Hautasubaa. Umeokoka lakini hakuna kusubaa. You have the word of God. Inakumulikia kwa njia zako. The word of God, you read it. You meditate on it. I'm talking about the four dimensions for the word of God to work for you. You read it, you meditate on it. The third dimension, you speak it. You speak the word. You speak the word. Popote unapoenda, you agree with, you speak the word. Huh? Let the poor say they are rich. You speak the word. Every time that you speak the word, it becomes your rhema word. Your rhema word. In Greek, we call it homologeo. Ambia jirani, homologeo. Homologeo in Greek, it means agreeing and speaking the same way God is saying. If we say, God, you are rich, I agree, I am rich. If God is calling you righteous, I am righteous. So what are you supposed to do? You agree with the word of God. You speak it out. Hallelujah. The fourth dimension for the manifestation of the word of God upon your life. What are you supposed to do? You obey. You obey the word. Ukichukua neno la Mungu hili, unasoma kila siku. The Bible says we are not supposed to be hearers of the word, but be doers of the same. Doers of the word, obeying the word of God. The Bible says in the book of Job, chapter number 36, verse number 11. When you obey the Lord and serve God, you will spend the rest of your days in contentment and in prosperity. Hallelujah. Do you want to enjoy prosperity? Do you want to enjoy posterity? Hallelujah. Do you want to enjoy God's blessing? Continuity of his blessing? Prosperity? Engage the word. There are many people who manifested their greatness in the Bible. They say, oh God, according to your word. According to you. Hey, according to your word. They obey the word. The four lepers, they obeyed the word. 2 Kings number 7, verse number 1. They heard the word. After listening to the word, they obeyed the word. They said, why stay here until we die? Let us go to the camp of the enemy. What they can do to us is this to kill us. And we are ready to die. Imagine. Four lepers. They fed a whole nation.
Because of obeying the word. Sasa Yesu akamwambia mchana mchana, enda ukatege samaki. Akamwambia Yesu, hapana, samaki hawapatikani mchana. Yesu akamwambia no. Petro akamwambia, but by your word I'm going to lower the net. And there was a big catch when he obeyed the word. The Bible says this: when our obedience is complete, we can judge any other form of disobedience. Poverty is disobedience. If you want to judge poverty in your family, be word-oriented. Be a man and a woman of the word. Praise be the name of the living God. Hallelujah. How? I'm answering that question. How? The other thing I want to say, for you to manifest your true identity in Christ, in your destiny, is focus. Sema focus. When you are single-eyed, the Bible says, when you are single-eyed, when your eyes are full of light, your body will be full of light. Wakati mtazamo wangu ni mmoja, mwili wangu umejaa nuru. John the Baptist aliambia watu, behold is the Son of God who taketh away the sin of men. Aliwaambia aje? Sasa muondoke kuangalia mambo mengine, mumutazame Yesu. Fixing your eyes unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Don't fix yourself to, unajua young people, mnaweka macho yenu kwa mambo mingi sana, kwa fashion, kwa style za nywele, style za nguo. Hapana. Fix your eyes unto Jesus. Let God be the standard of living. Let the word of God be the standard of living. Measure yourself with the word of God. Kama unataka kujipima, usijipime na Pastor Mburu, jipime na neno la Mungu. Do you want to live a holy life? Live according to the word. Praise be the name of the living God. Chukua neno la Mungu weka ndani yako. Focus. When you are single-eyed, you are not going to be perverted. Utajikuta kwa campus watu hawana nguo, lakini wewe uko na nguo. Focus. I love God. I love what I'm doing. And I'm ready to do everything, anything in this world for me to remain focused. If you are in school, your greatest focus is that goal. Success, the best grade. Unajua wakati mwingine tukiwa shule, huwa tunasoma ni kama wazazi tunasomea. Ngojea utoke hapa nje ukiwa na hii. Uone venye hii imesumbua watu hapa. Unapelekea mamu mpaka wanakuuliza ulipata ngapi? Wa kwanza alikuwa na D minus. Sasa ni wewe unaulizwa. Ate wa kwanza kwa shule yetu alikuwa D minus. Au kuulizwa nani alikuwa wa kwanza kwenu, wewe uko na ngapi? Unapelekea mama yako grade inaitwa Ema. Mpaka haina jina. Haleluya. Unajua ukitoka kwa shule, ukitoka nje ndio unajuaga the repercussion ya kukosa kusoma. Sasa huwezi jua. Unacheza tu na masomo hapa. What? Toka hapa nje. Utagongwa factory reset na jaa. Yeah? Ile fare ulikuwa unapewa na mama, na tu tips unapewa na mama. Sasa you are on your own. Yeah? Unakuta msichana ako na kanywele ni tule tumesongwa, tumeshukwa ama tumesongwa, tumirasa tumeenda nyuma, ama ameshika tugoma goma ile tu shetani shetani hivi, na tumemea twingine juu yake. Na si kupenda kwake, 200 itoke wapi? Hallelujah. Earth is hard. So make a reason for this season you are in school. Usichezee masomo. Na si mwalimu unasomea. Mwalimu akimaliza lesson, akaunti yake inaingiaga pesa. Are we together? Mama yako alimaliza yake, mahali alifikisha. Hata kama alifika class 8. Yake alimaliza. Sasa ni wewe. Hallelujah. Si umwambie Mungu nisaidie, hata ile masomo wazazi wangu hawakusoma niisome. Zile pesa hawakupokea nitazipokea. Ule utajiri hawakupata nitapata. Ile harusi mama yangu hakufanya mimi nitaifanya. Hallelujah. Usirudi to the same pattern. Do you know you are in charge to change the pattern in your family? Are we together? Kama kwenyu hakuna mtu ashainunua gari, wewe utakuwa wa kwanza kununua gari. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kujenga hapa town. Eh? Nairobi CBD. Uinue nyumba tu hivi itwe jina yako. Bwana asifiwe. Am I talking to men here who are ready for change, who are ready for exploit? Na wacha nikwambie, there is no partiality in God. Hakuna mapendeleo kwa Mungu. What God can do for one, He can do to us all. Kama Mungu alimuinua Daudi kutoka kuchunga kondoo, akamfanya mfalme, anaweza kufanya the same. So here I'm talking to CEOs, engineers, pilots, business owners, company owners. Ninyi hamsemi amen. Ni kama hamuamini mambo nakwambia. How? How? The other point is sacrifice. You cannot change anything in your life that you are not ready to sacrifice for it. You cannot get a best grade in your school if you are not ready to sacrifice. Mtu mmoja alisema, the greatness of a man is determined by the sacrifice he is ready to pay and the cost he has taken in that journey. Yesu Kristo alikuwa anajua the way to the Father, it is through the cross. He humbled himself. He then went to the point of dying a shameful death on the cross. Alifanya nini? Wakati wake ulipofika wa kukufa, Petro alimwambia Yesu, hautakufa. Yesu alimwambia Petro, get behind me devil. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sacrifice. Tulisoma in the main service, hiyo verse I think I make a reference to that verse. John 12 verse number 24. Unless a seed of wheat falls down and it die, it remaineth but a single seed. The other point I want to say, it is walking in the fear of the Lord. The beginning of wisdom is to fear God. Wacha kuogopa watu. Eh? Mnasema siku hizi mnaogopa tu simu kama haina moto. Ogopa, ogopa Mungu, fear God. You know, when you fear God, kuna vitu hautafanya kwa maisha yako. You don't fear men. Hata usiogope pastor. Pastor is your daddy, is your father. Hallelujah. Ogopa Mungu. Fear God. The Bible says the fear of men is a snare. Ukiogopa wanadamu ni mtego. But the fear of God bring forth righteousness. Huh? That has an eternal grain, not only for this life, even the life to come. Unapotembea katika hofu ya kiungu, hiyo hofu inakusaidia kuishi maisha matakatifu, kuweka kiwango na mizani kwa maisha yako. Kuna mambo huwezi fanyia Mungu kwa sababu you walk in the fear of the Lord. Do you know, walking in the fear of the Lord, a simple means having the consciousness of his presence. Andika hiyo. The fear of God means having the consciousness of his presence wherever I go. Yaani nikiwa kwa bathroom, nikiwa kwa bedroom yangu, I have the consciousness that God is there. Unajua kuna watu wanakuwa na consciousness Mungu anakaaga kanisani. So akienda nyumbani, hata ukimkuta kwa nyumba yake, zile movie anaona, eh? Unafungua simu yako, unafungua porn site, ndio unaangalia. Have the consciousness that even when I open my phone, God is watching. He is watching. Hallelujah. Mtu akifanya dhambi, sana sana dhambi ya usherati, anaangaliaga nje, anaangaliaga pande ya right na left.